Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuja kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sasa tunaweza tukathubutu kusema kwamba maulidi yanakwenda kwishani, na kwamba ni vizuri tuwatambue kwa haraka haraka, haswa meza kuu ambao wamefika hapa lakini hawakutajwa na wale wasemaji wetu wa mwanzo kwa sababu ya kuchelea kuingia katika bahari ambayo wameiona ni nzito kidogo. Labda niwatambulishe tu kwa ufupi kwamba wageni wetu ambao tunao leo, kuna wageni mashehe masharifu na kuna wageni wa serikali, yani viongozi wa serikali. Wageni tulionao, kwanza tunaye Al-Habib Al-Sayyid Sharif Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail ambaye yuko kuliani kwangu hapa. Huyu ni mzee wetu, mwanachuoni mkubwa, na tunaye vile vile Asad Mihdar ambaye jana mlimsikia katika mambo ya kwenye samaa. Tulimuomba aelezee nini samaa, akaogelea kama muda wa saa moja nzima kuieleza samaa, na kila mmoja alitoka ametosheka. Lakini kadhalika tunaye Said Saleh Ibn Said Hussein Badawi ambaye kwa sasa ndio amechukua nafasi ya Abu Allama kuiongoza Madrasatul Irshad iliyoko kule Lushoto. Na kama mlivyoona kasida alisoma nzuri ya Madrasatul Irshad, ala ma raaina mithla tiflin yatimi fata min Quraishin munsifin wa rahimi. Na pia tunaye ndugu yetu, mpenzi wetu, mwenzetu Sheikh Said Hassan wa kutoka Kenya Gongoni, mliyemwona akizungumza akitoa zile beti pale. Nadhani tuliona muda ni mrefu, angezifasiri mwenyewe au angezifasiri Hassan Said, lakini muda umekuwa ni mrefu. Lakini kwa ujumla ulikuwa unaelezea kazi tunazofanya katika baraza kwa uongozi wa Mufti wa Tanzania. Na tunaye mzee wetu mzee Abdulrahman Kinana ambaye yeye kama mnavyojua alikuwa ndio makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na huko nyuma ameshika nyadhifa nyingi ambazo pia tunachelea kusema, tutapoteza muda mwingi, lakini aliniahidi kwamba nakuja, na kweli amekuja, na anasema kwamba sikumueleza vizuri, lakini ilikuwa aje mchana wakati mihadhara inafanywa hapa na kina Sheikh Ali na kina Sheikh Shwabuta, Sheikh Shaaban Juma, ilikuwa afike yeye. Lakini pia tunaye waziri wa mifugo, ndugu yetu, mpenzi wetu, kama mlivyomuona yeye inakuwa vigumu, Sheikh Ulega. Huyu ni waziri mkubwa, lakini ni mtu amesoma Qur'ani, ni mtu wa kimadrasa, afu ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Tunaye vile vile waziri Juma Aweso ambaye katika maajabu makubwa ndiye atakayesoma mlango wa 4. Sallu ala alhabibi Muhammad. Mlango wa 4 leo utasomwa na waziri. Watu wana vitu vyao bwana. Mtasikia maneno makubwa hapa, mtashangaa kwamba kumbe waziri yuko namna ile. Tunaelewa hapa waziri wa maji. Na tunaye vile vile mbunge wetu Bwana Kimea, kijana wetu, mtoto wetu yuko hapo, na labda tumalize sehemu ile. Na tunaye shekhe wetu msemaji mzuri Wenyewe namuita jeshi la mtu mmoja. Sheikh Muharram. Msimama Sheikh akuone hao. Naona mmeona raha eh? Namuona kwenye mitandao tu wewe. Yeye anavunja vunja tu, haogopi chochote. La yakhafu laumata laimin. Yule aliyekuwa mwisho yeye ndio mwenye hadhara, ni shekhe wa mkoa wa Tanga, Shekhe Ali Luushu. Yeye ndio shekhe wetu katika mkoa huu, tumempa dhamana hiyo, anatufanyia kazi katika mkoa huu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, anafanya kazi nzuri. Lakini tunaye Mheshimiwa Humud, simama bwana, ingawa uko katika, simama mwalimu. Huyu ni mtu mkubwa sana na ana mambo makubwa sana. Mimi mwenyewe sikutegemea kama angeweza kufika leo, lakini ameni surprise kama wanavyosema Swahili. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Tunaye mbunge wa Korogwe vijijini. Kuna Korogwe mjini na Korogwe vijijini. Yule Kimea ni wa Korogwe mjini, na Korogwe mjini mwisho wake ni vijiji viwili mbele huko ndio manispaa ya mji. Huyu bwana ni Korogwe vijijini, ana tabu manake ana vijiji vingi sana, vitongoji tongoji. Mwenye nafasi nzuri ni huyu hapa ambaye ana watu kata ngapi? 8? 11. Wewe ngapi? Huyu ana 29, yule ana 11. Wapi kwa wapi? Lakini tuna Sheikh Yahya Mkali kutoka Markaz al-Islami al-Misri, amemwakilisha mudiri wa Markaz al-Islami al-Misri. Huyo mnayemuona hapa anayekwenda kusoma Markaz kule, anakutana na huyu kwanza ili ajue wa Masri wanazungumza Kiarabu gani. Unakutana na huyu kwanza na kufinyanga mpaka unaanza kusikia. Kazi yake ni huyu. Kasha. Tuna kijana mmoja, tunao wajumbe wa baraza la ulama, Sheikh Isa Athmani, ambaye mmesikia vitabu vyake vingi ambavyo amevitunga na kuviandika na tumevitangaza hapa. Na hii ni kwa amri yangu, nimemwambia aandike kitabu cha mambo ya ndoa na talaka na mambo ya mirathi, ili tukipeleke kwenye baraza au mashekhe wa mikoa, wilaya, kata waweze kutumia. Kwa hiyo tumekipitia kitabu, tumekisahisha vizuri, kinaendelea vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mpate vitabu kama hivyo kwa kurahisisha, kwa katika lugha ya Kiswahili. Saa nyingine lugha ya Kiarabu inaleta tabu, tumejaribu kufanya tashili. Asante sana. Tunaye Shekhe Ali Muhyiddin Mkoyogore, sijui yuko sehemu gani? Huyo hapo eh. Huyo kama tunampa kusema wote mtacheka, mtatoka katika raha sana. Huyo ni Shekhe Ali Muhyiddin Mkoyogore. Tunaye mjumbe mwingine wa baraza la ulama, Shekhe Ali Ngeruko. Hukutajwa, simama bwana. Huyo ni Shekhe Ali Ngeruko, naye siku hizi ameamua kuziacha ndevu zake na weupe ule ili watu wajue kama yeye nani. Lakini tunaye vile vile Sheikh Shaabani Juma ambaye ni mshauri wa baraza la ulama, lakini shekhe wa mkoa wa Arusha. Tunaye alhamdulillah. Leo kashoka sana, kacheza kwelikweli zafa kuliko mtu yoyote. Leo kashoka mpaka tunashauriana kasida gani? Kasida gani? Ilikuwa yeye Sheikh Shaabani Juma. Na leo amewika sana ndani, amepiga vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Tunaye Sheikh Kichwabuta Harun. Jina lake Harun, msije mkachukua Kichwabuta peke yake, tangulize Harun. Sheikh Harun Kichwabuta ni shekhe wa mkoa wa Kagera. Ni mzee wetu katika watu wa zamani katika baraza waliobaki ni yule mzee Kichwabuta. Na tuna wengi sana, tuna mzee nani? Mzee Makata, Abdi Makata. Huyo bwana ndio alikuwa imamu wa Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari katika zama zake. Tukifika mahala popote tukisafiri, tukitaka kuswali yeye ndio anatangulizwa na mufti, tusalishe bwana. Ndio kazi yake, alikuwa kazi yake kusalisha mashehe. Lakini wakati huo alikuwa na utaalamu wa udereva, alikuwa ni dereva vile. Kwa tumwamini mtu mwingine, maana huyu huwezi kumuonga kwamba mgongeshe shekhe afilie mbali, inakuwa vigumu. Yeye ni mtu mcha Mungu. Naam. Kasha. Lakini tunaye vile vile mzee wetu tuna watu wengi, tuna watu wengi, tuna watu wengi sana. Tuna Sheikh Samir ambaye ni mudiri wa Shamsil Maarif, mudiru Shamsil Maarif wa furu'iha. Simama Sheikh Wakoni.
Huyu ni shekhe wetu wa Shamsul Maarif, ndio mudiri, yani principal au mkuu wa chuo Kiswahili, imeeleweka uzuri cha Shamsul Maarif. Lakini vile vile tunaye Sheikh Yusuf Hussein Abdallah Asubki, huyu ni mudiri wa Mahadi Nuri Sunna ambao umeona alipiga kasida moja pale na nitajataja mimi. Hii ni kazi ya Sheikh Yusuf Hussein Subki. Emsimama Sheikh ukuone. Huyu ndio Sheikh Yusuf Hussein Subki. Hodari sana kusomesha, anaweza kama saa hata 20 anasomesha tu. Alafu ule mguu kaukunja akunjui. Wewe yeye yuko namna hiyo kasha. Huyu na mimi ndio tuna chuo hiki cha Mahadi Nuri Sunna. Yeye ni mudir, mimi ni raisul madrasa au raisul mahad. Yeye ni mudirul mahad. Kwa ndio tunaendesha hiki chuo sisi toka moja elfu mia ngapi? 999. Moja elfu mia tisa tisini na tisa. Ndio amekuja mashehe kutufungulia, akiwemo ala rasihim alikuwa ni mufti wa Tanzania Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed. Madrasa iko mpaka leo tunafundisha. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie atuondoshee kila jambo kwa kuianzisha madrasa hii. Na tunaye Sheikh Ali Zubair Ali ambaye ndio Sheikh wa wilaya, lakini kaka yangu na ndio mwenye jambo hili la nani. Simama Sheikh Ali. Huyu bwana alikuwa na akili sana, ukimwambia kidogo kaelewa, ukimwambia kidogo kaelewa, alikuwa na hatari sana. Alikuwa na akili nyingi sana. Hata siku moja shuleni kufanyika hesabu nyingi, alafu kila siku yeye anapasi, mwalimu akamwambia leo hujapasi. Hesabu tulizotoa hizi wewe hujapasi. Akamwambia bwana apewe mtu mwingine asaishe, labda una matatizo mwalimu. Akapewa mtu mwingine kusaisha, mwalimu mwingine, ikaonekana yeye ni mtu wa kwanza, hajapitwa. Kwa hiyo akachukua zawadi na kila kitu. Alikuwa na akili nyingi sana. Ingawa naye ananiogopa mimi kwa akili. Alafu ni kaka yangu zamani wakati tunasoma chuoni kwa Sheikh Zubair ibn Ali, yeye ndio alikuwa akinifundisha fundisha. Alafu baadaye mimi nilikuwa Sheikh namfundisha yeye. Ya laha min ajab. Lakini tunao nyuma huku wale wengine wakishatajwa tajwa, lakini tunaye Sheikh wa Mahad ya Irshad Islamic Group, Sheikh Amir. Simama Sheikh. Simama wakuone mwalimu. Alaikum salam. Lakini tunaye Sharifu hapa na sidhani kama alikutaja mwanzoni. Kusoma na Sharifu kusoma, simama mwana. Tukimpa kusema wewe mnaona raha. Piga kweli kweli mawahabi mpaka wanakuwa hawana njia ya kupita. Kwa hiyo tunao watu, lakini tusimsahau mtoto wetu Bakir. Bakir Qasim bin Juma Foundation. Alaikum salam. Huyo ameitwa Bakir. Wama summiya al-Baqiru Baqira illa litabaqurihi fil ulum. Sasa ameitwa Bakir huyu tunaye. Na tunao ndugu zetu kutoka Dar es Salaam. Ndugu yangu simama bwana. Naona wewe upata kuona maulidi na watu kama wale hapa kwa Mdoro. Si sisi tu wasambaa sambaa. Allahumma salli. Chuma cha BAKWATA hicho. Huyu Mwenyezi Mungu tunamwombea kijana wetu, Mwenyezi Mungu amtie peponi. Kwa sababu Sheikh Ali Baraka na Sheikh Musa ambaye nitamtaja baadaye ndio waliomtengeneza huyu bwana. Ndio alimtoa mtaani wakati alikuwa anatiatia kabali watu nini, anapiga piga ngwara. Wakamleta msikitini Masjidul Faruq, akafanya kazi toka sikio mpaka leo hajatoka. Ni mtu wa dini kweli kweli, mtu wa mapenzi na mashehe, mtu wa nini kama mnavyomuona. Sasa hivi amejenga msikiti kule Bagamoyo. Mji gani ile? Kijiji gani? Kijiji gani kile? Zinga. Zinga. Na sasa anataka kujenga madrasa. Mwenyezi Mungu amemuokoa na kila jambo. Hii ndio kheri, Inavyotakiwa. Vijana msidumu katika kutokuwa na maadili, msidumu, tokeni huko mliko, njooni huko. Nimeeleweka? Mimi nilikwenda Sweden na jamaa zangu, Sheikh Musa huyu na wenzake, na Sheikh Kamgunda yuko hapa, sijui keshaondoka au vipi. Sheikh Kamgunda tulikwenda wote pia. Yupo Sheikh? Ehe. Tukakuta kule kuna utaratibu wa kwamba mtoto akifika miaka 13 anachaguzwa, anapewa khiari kwamba ataje sasa kwamba yeye ni mume au ni mwanamke. Alafu mtoto wa kiume huyo anakhiarishwa, je, unasemaje wewe mume au mwanamke? Ah, mimi mwanamke. Basi anaambiwa asingiliwe, huyu ni mwanamke. Jalla jalalu. Basi ondokeni huko mliko, njooni kwa Darweshi Dume. Umeeleweka eh? Na kulikuwa na watu wa zamani wabaya, lakini wamekuwa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaye meya wa jiji, meya wa jiji, rafiki yangu sana huyo, Kumbi la Moto jina lake, Kumbi la Moto. Sasa wewe tia mkono wako utaona mambo yake, Kumbi la Moto. Eh? Na tunao mashehe wa mikoa ambao wametajwa na Sheikh Walidi, kuna mashehe wa Mwanza, kuna shekhe wa Pwani. Mashehe msimameni tena bwana, simameni tena nyinyi mashehe, maana mko wengi mno, hatuwezi kuwataja wote. Naam, takumsahau. Naam, mashekhe wa wilaya simameni, mashekhe wa wilaya. Ah, wengi unaona BAKWATA hiyo. Kaini hiyo ni BAKWATA bwana. Ehe, tunao na makatibu wengi pia, tunao makatibu wengi, lakini wakiongozwa na katibu mkuu Bwana Nuhu Mruma. Simama. Huyu sasa hivi amekuwa safi, amesoma BAKWATA, amekuwa mwalimu BAKWATA, na sasa hivi mpaka amekuwa katibu wa BAKWATA. Na hata Kiswahili sasa anajua. Alikuwa na ile kithethe cha kipare, kithethe sera sile. Sasa hivi anazungumza vizuri. Sababu amekaa na Waswahili, kila akisema pia sio hiyo wewe. Lakini tunaye Sheikh Darwish ambaye ni shekhe wa wilaya ya Muheza. Huyo ana matata sana huyo, akitoa mawaidha anaruka juu afu anakuja chini kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Basi Sheikh Musa simama wakuone. Huyu kijana ni Sheikh Musa Hamed bin Juma bin Hamed ambaye yeye ni katibu wangu, katibu katika ofisi ya Mufti, na anaendelea vizuri na ni mtu hodari na kila kitu. Zamani ilikuwa tunamchukia chukia sana, lakini alikuwa hamuelewi. Umeeleweka eh? Lakini nimewafanya juu chini, sasa wanamuelewa kama mwalimu. Ehe, tunaye Sheikh Talha. Sheikh Talha huyu sio nani? Talha, simama Talha. Huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili pamoja na mwenzake almarhum Sheikh Muhammad Awadh, ndio sampuli yake. Na mimi wakati na shughulika nao na Sheikh Nuruddin alinipa nafasi kubwa, na hawa ndio wanafunzi wake wakubwa. Nilikuwa nasimamia ile hadhara na huyu Sheikh Talha yupo, na kwa sasa tumempa kuwa ndio ni mjumbe wa baraza la ulama. Kaa Sheikh. Na Sheikh Nuruddin alinipa ukubwa, nikawa mkubwa wao wote hao. Wakashangaa sasa, mbona sisi wanafunzi wake siku hatukupewa chochote, anapewa muda ni Sheikh Abubakar Zuberi. Kwa sababu ya macho yake Sheikh Nuruddin Hussein, ndio maana imeeleweka. Lakini wote walikubali, rafiki yangu, jamaa yangu, mtu mzuri. Haya, tunaye Ibn al-Habib, simama kidogo kuone bwana. Huyu ni mtoto wa Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail. Ana mambo mengi sana, maarifa mengi, na ana kazi nyingi, hata hizi za elimu ya kidunia, ana mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu amjaze kheri inshallah. Lakini tunaye ambaye kwamba mmemwona sana, Sheikh Hassan Said Chizenga. Ngoja asimame, umemwona? Huyo asingeweza kuzungumza. Ndio kumuona anashtuka vile. Ukasema kuna nini? Hapana, ile kushaarira ambayo inapatikana katika mwili wake kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwalimu, kama mwalimu.
Lakini tunaye shekhe, tuna naibu katibu mkuu dini. Simama bana, wala hawakujui wewe. Wewe nani? Wewe katibu tawala, naibu katibu mkuu tawala. Tuna katibu mkuu utawala, katibu mkuu dini. Huyu ni utawala, dini ana jambo jingine tumepeleka, yuko hapo alhamdulillah. Lakini tunaye vile vile mkurugenzi wa habari BAKWATA Taifa, Sheikh Huraira Kawambwa. Hawa ndio watu wa Dar es Salaam. Hata yale makaburi ambayo yako pale Ikulu ya kwao, umeeleweka eh? Ndio ujue kama yeye mtoto wa Dar es Salaam. Mimi nawaweka watu wa namna ile, maana ukiwaweka watu wa fitina haiwezekani kutoka. Siku moja kulitokea jambo pale Muheza, kulikuwa na shekhe aitwa Munyiwatani. Shekhe Munyiwatani, ilipotokea fitina kubwa pale ya kutaka kuondolewa, akae shekhe mmoja hivi, Sheikh Amir bin Jumaa na Sheikh Amir bin Jumaa na mashekhe wote wa Tanga mjini wakaja pale kwenye kesi. Msemaji mzuri ni Sheikh Amir bin Jumaa ambaye zamani akisema hakuna mtu anaweza akatoka. Basi alipofika akasema katika kumtetea Sheikh Munyiwatani, jamani, mji wa Muheza una fitina kubwa sana, na fitina hapa haiwezekani kwa mkoa mzima wa Tanga, lakini mtu mwingine ambaye Mungu kampa balaa ya fitina, na huyu Sheikh Munyiwatani huyu kwa fitina hawezekani. Kwa kuwa mji una fitina, bora akae mtu mwenye fitina akae. Tunaye vile vile Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Maridhiano Tanzania Taifa, atoe salamu kidogo. Naona mmemwona. Naona nimemaliza kama hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi nadhani tumemaliza, lakini tunao vijana wetu nao wanatoa elimu ya. Kwanza bado tunaye Dr. Kijazi, mkurugenzi mstaafu wa TANAPA. Tafadhali, yuko wapi? Aya, huyu hapa mzee amekuja mchana, Zafa kacheza kila kitu kacheza. Huyu kakake ndio alikuwa katibu mkuu kiongozi Ikulu, mzee Kijazi. Naam. Alafu tunaye mfalme wa Kariakoo, mzee Katungunya. Simama baba yangu. Baba simama wakuone kidogo, manake wanataka kuleta mchezo hapa. Nataka kutuchezea bwana. Ngoja muone mfalme wa Dar es Salaam. Huyu ndio mfalme wa Dar es Salaam. Namuona? Hebu watu wa kamera muonesheni vizuri wajulikanwe na watu mbalimbali. Mmemuona huyo?
Salamu alaikum.
Ukitaka ukae kwa salama na kwa amani katika jiji lazima ukamuone mzee. Lakini Sheikh Juma Baile, emsimama Sheikh. Huyu nimeachiwa na mjomba wao Sheikh Muhammad Baile, alikuwa anakuja hapa katika maulidi akitoa mawaidha sana. Mzaire yule ana kichwa sana. Siku moja alikuja hapa akamwambia Sheikh, sina la kusema leo. Nikachukua kitabu nikamwambia hii hapa, kasome some. Akakaa msikini akatalii kama dakika 15 20. Alipoingia yale maneno yaliyomo mle yote yako kichwani. Habari kubwa sana, Mwenyezi Mungu ana viumbe wake kaba. Nadhani tumeelewa. Basi nadhani tunaye hapa imamu wa msikiti wa Kisumu katika ule mtaa wa Kisumu pale Magomeni, Imam Salim Kanjovu. Ah, kumbe kaja huyu Salim Kanjovu, si simama bwana. Wa alaikum salam. Yule ni imamu wetu wa msikiti wa Kisumu pale Magomeni. Na pia tunaye Sheikh Abdul Shakur Omar aliyekuwa katibu wa Mufti Sheikh Simba. Yupo? Inshallah. Na vile vile katika jumla ya neema ambayo tunayo ni ile kuwa amehudhuria vile vile mkuu wa mkoa wa Tanga. Huyu mama Mwenyezi Mungu amjaze kheri, haachi kuja katika mambo mazuri na hatuachi kabisa katika kila jambo. Tumuombee huyu Batilda Buriani. Batilda Buriani yuko kule kwa upande wa kina mama, yeye ni mama yetu na ni mkuu wetu wa mkoa na ni mtu wa ibada. Mimi mwenyewe kaniletea msahafu mzuri zamani Pale ofisini kabla hajakuwa mkuu wa mkoa, kaniletea. Sasa mtu anakumbuka vitu vya namna hiyo, sio mtu wa mchezo. Tunaye Sharifu Skaba Skuba, alikuwa anatunza pesa zinamwagika tu, na ana gari moja haina mfano wake, iko hapa. Umemwona huyo mtu? Alafu ametoka Nairobi moja kwa moja mpaka kwa Mndolwa. Watu wa kwa Mndolwa, ombeni Mungu sana, mngewaona wapi watu kama hao? Lakini wamekuja leo, alhamdulillah rabbil alamin. Tunaye DC wa Korogwe vile vile. DC wetu wa Korogwe, sijui kama yuko sehemu gani. Kapata dharura kaondoka kidogo. DC wa Korogwe kaondoka kidogo, na nadhani waliosalia insha Allah taala. Lakini tunaye katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji, Mheshimiwa Suleiman Serera. Suleiman Serera yule kule. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi insha Allah na wengine wengi mliohudhuria tumetambua na tunajua kwamba mpo, hakuna wasiwasi. Tunaye Dr. Najmu Msenga. Dr. Najmu Msenga, sijui yuko wapi Najmu. Huyu Dr. Najmu ni katika wadhamini, katika bodi ya wadhamini, yeye ni mjumbe katika bodi ya wadhamini. Na hapa zamani kulikuwa na shekhe mmoja mkubwa sana anaitwa Sheikh Daud Mursali. Amekaa kule miaka 45 Zanzibar akisoma kwa kina Al-Habib Omar bin Sumait, wakina Sheikh Muhammad Mlori, wakina Hassan Jamalul Lail. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Alikaa kule alipo watu walimsomea khitma kwamba kafa, kumbe yupo tu. Ni mtu alikuwa mzee wa muda mrefu. Mimi nimesoma kwake pia huyo mzee. Si watu wataki kusoma, mimi nilikuwa kusoma. Alikuwa mtu ana karama na mtu mzuri. Hata Sheikh Ahmed bin Juma aliwahi kumkuta katika darasa zake, alipotoka akasema salala, huyo mtu ana ibara nzuri namna hii. Huyo Sheikh Daud bin Salim huyu anamuita baba mkubwa. Kipindi hicho nasoma, huyu bado bwana mdogo hivi anarukaruka anacheza shandimu huyu. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamfungulia riziki, akawa na riziki pana kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Tunaye Sheikh Kigoda, mudiri wa Madarisi Shamsia. Sheikh Kigoda yeye hatuwezi kumsimamisha, ni mtu mzima, lakini yuko upande wa kulia wa Al-Habib Said Ahmad Badawi. Sheikh Muhammad Kigoda huyu ni mwanachuoni mkubwa na ndio mudiri wa Madrasa Shamsia na branchi zake. Tunaye hapa, naye hajawahi kuikosa hadhara hii, ni mpenzi wa hadhara hii na ni mzee wetu, na mimi ni katika watu ambao wa karibu sana na mpenzi wake mkubwa sana. Siku nyingine tunakuwa tunazungumza mambo mengi sana. Alafu na kabuli huyo, nikupeni siri, ana kabuli. Kisoma Albadiri ufiki saa 6 wewe. Eleweka. Sijui mna kitabu dukani hapo Albadiri Muhajiri Khazraji, alafu hakuna jambo lolote. Yule mtu anatembea tu kama kawaida. Nenda kasomewe na Sheikh Muhammad Kigoda uone kivumbi. Kwanza kutoa machozi hapa na kila kitu. Tunaye vile vile mchungaji Jackson, mwakilishi wa mwenyekiti wa Jukwaa la Amani. Mchungaji Jackson, yani hapa pana Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa na dini kabisa pia tunao. Wamekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui mchungaji Jackson yuko sehemu gani? Yuko hapa. Mchungaji, naam. Tunakushukuru bwana kwa kuja kutuunga mkono. Hii ndio dini ya Kiislamu bwana. Hata mtume alikuwa, lakini mambo ya Sharifu atajua mwenyewe kusema. Kuna kijana wetu mzuri katika vijana wa Mheshimiwa Kikwete. Anaitwa, jina lake msicheke, ni jina katika majina, anaitwa Kibakuli. Simama Kibakuli bwana. Yule peke yake ameleta gunia 10 za mchele. Maana safari hapa pana gunia kama 50 hivi. Gunia 10 peke yake ameleta. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Kijana wetu kabisa huyo, hana wasiwasi. Na tayari tumemaliza. Basi walio ambao tumesahau au hatukuweza kupata majina yao, Lakini kuna Mwalimu Ali Ali, mkurugenzi wa elimu Tanzania, na kuna Mwalimu Ali Ali, simama. Lakini tuna ndugu yangu Asayid Muhammad Hashim Al-Musawa, ni wapi? Kapata dharura. Lakini tunaye vile vile mtoto wa mwalimu wetu Sheikh Muhammad Abubakar Burhani Abdul Halim, simama kidogo akuone wajue kwamba huyu ni mtoto wa mashine kubwa Kaba, huyu ni Abdul Halim. Lakini tunaye katibu wa TAMTA, nimemwona Muhammad Abdo, simama Sheikh. Tunaye mzee Pera, mzee Pera huyu ndugu yake anaitwa Ridhiwani Pera, ndio wale watu wa lugha ya Kiswahili. Umeeleweka? Umemwona? Sasa ndugu yake alikuwa mtu wa Kiswahili, Kiswahili hiki ndio wenyewe ambao wamekiweka Kiswahili chuo kikuu cha Mlimani, na akasema Kiswahili kinatosha hata kutumika katika kufundishia science, chemistry na nini, Kiswahili kinatosha. Ni huyu bwana ndugu yake akiitwa mzee Ridhiwani Pera, ni mtu wa Kiswahili. Sio mtu wa Kiswahili anajifanya mtu wa Kiswahili alafu anasema nitakuja magharibi. Sasa nitakuja magharibi. Hapo sio tuko katika mbinu za Kiswahili. Ah! Watu wanaharibu Kiswahili bwana. Tutakuja magharibi. Kiswahili kinyewe kina Abdul Latif Abdallah, kina Salim Kibao. Nasikia sana bwana. Na Sheikh Muhammad Al-Bukhari namna hiyo. Ridhiwani Pera ndio Kiswahili kinatoka kile. Kiswahili kizuri. Umeeleweka vizuri? Sio ninakuja magharibi. Umeeleweka? Nadhani tumemaliza katika taarifu, inatosha. Na wale ambao kwamba tukuwataja basi ndio tumewataja. Kule kutowataja ndio kuwataja kwenyewe. Kwa hiyo sasa tuje katika bahari nyingine kabla ya kusimama qiyam. Ngoja nimshauri, lakini kiamu tunasimama kwa sababu mgeni rasmi anakuja. Kwa hiyo tufanye kiamu kitakachofanywa na mahadi nini ile Darul Maarif, wakichanganyika na madrasa zetu zote ambao tunakwenda katika mpango ule mmoja. Tusimame kiamu, kisha tutamwachia Al-Habib. Mtatuia radhi mashekhe, tukubaliane sote kwamba sisi tusizungumze, sisi iwe tumehudhuria, atakayezungumza azungumze Al-Habib Saidi Ahmad Badawi. Lakini watasimama kidogo kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo kwa niaba ya mawaziri wengine. Na maulidi si ya mchezo, mpaka mwanangu Jokate pia kafika. Jokate Mwegelo amefika, yuko hapa katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia habari ilivyokuwa kubwa. Nani anataka kutuchezea? Mambo makubwa sana. Nani? Kuna Sheikh Yusuf Kidago yuko wapi? Sheikh Yusuf Kidago, simama bwana. Unasoma sana wala asri. Mpaka unasahaulika. Kombo, simama Kombo. Alaykum salam. Yule Sheikh Manyara naye hajazungumza, hajasimama, watu hebu simama kuone. Mwenyekiti wa halmashauri wa mkoa wa Dar es Salaam, simama, sije tukaona meno mjini. Lakini kuna mshauri wa kanda ile ya Bagamoyo, Sheikh Omar Ombopa, simama. Umemwona jinsi alivyokuwa mwenyewe? Ataka kusimama huko akasema salamu alaykum. Sheikh Omar Ombopa. Basi nadhani tumemaliza. Sasa tutaendelea na mlango wa, endelea na habari yako mlango.